Mchungaji, ukivaa suruali makao yako ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Unabii wako hautakusaidia kitu, uchungaji wako hautakusaidia kitu, maana umelikataa neno la Bwana na kuliasi. Makao yako ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Kwa wengine hata katika mji huu wa Kabindi, mwanangu anamfahamu vizuri. Suruali alikuwa anavaa, suruali nilikuwa navaa. Lakini siku nilipopata habari kutoka kwa Bwana ya kwamba suruali ni machukizo mbele za Mungu, nilizichoma moto. Lakini dunia ya leo ya utandawazi inakwambia kuna suruali za wanawake, kuna suruali za wanaume, kuna suruali sijui official, kuna suruali sijui kitu gani. Sikiliza, mbele za Mungu hakuna suruali official, mbele za Mungu hakuna bwanga, mbele za Mungu hakuna suruali yoyote inayokubalika kwa mwanamke. Suruali ni machukizo mbele za Bwana. Mavazi yampasayo mwanaume, mwanamke akivaa ni machukizo kwa Bwana. Haijalishi ni mtoto aliyetoka leba sasa hivi, haijalishi ni mtoto wa miaka 2, haijalishi ni mtoto wa miaka 5. Biblia inaniambia atakayevaa mavazi yampasayo mwanaume ni chukizo kwa Bwana Mungu. Ni neno la Mungu. Lakini wanawake wa nyakati hizi tumekuwa na shingo ngumu. Tumekuwa na shingo ngumu kama watu wa Sodoma na Gomora. Leo suruali zimeonekana ni fashion. Leo mwanamke asiyevaa suruali anaonekana ni mshamba wa kutupwa, kwa sababu watu wanaenda na sayansi na teknolojia. Sikiliza, jana nilikwambia utandawazi ni mpango wa shetani kupeleka watu wengi kuzimu, na wala suruali si utandawazi, na wala suruali si ujanja, na wala suruali si hekima, na wala suruali si haki mbele za Mungu. Mwanamke, sikia hili, na wala sitapepesa jicho. Nasemaje? Mwanamke yote anayevaa suruali makao yake ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Mwanamke yote anayevaa nguo fupi makao yake ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Mwanamke yote anayevaa mavazi ya kubana, mwanamke yote anayevaa mavazi ya mipasuo makao yake ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Siwezi kukuficha kama nakupenda, lazima nikwambie jambo hili. Kuna watu wanadhani eti wokovu ni ushamba. Sikiliza, mshamba ni wewe unayetembea uchi, nikwambie. Mshamba ni wewe unayetembea uchi. Unauza mapaja kama mapaja ya kuku. Hakuna mwanadamu mwenye shida na mapaja yako mpendwa. Hakuna mtu ana shida na mapaja yako. Binti, funika mapaja yako. Mama, funika mwili wako. Utunze mwili wako vizuri, hiyo ndio heshima yako. Unapigwa viboko. Leo nataka nizungumze na wewe tena jambo. Fungua kitabu cha Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5. Anasema hivi: mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Biblia yangu haijaniambia ni machukizo kwa mchungaji. Biblia yangu haijaniambia ni machukizo kwa mtu awaye yote. Biblia yangu haijaniambia ni machukizo kwa mtu yeyote yule. Biblia inasema ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Ni machukizo kufanya nini? Mwanamke kuvaa mavazi yanayompasa mwanaume na mwanaume kuvaa mavazi yanayompasa mwanamke. Sikiliza mwanamke unayenisikiliza, nataka nizungumze na wewe jioni ya leo na Mungu akiwako mahali hapa, ya kwamba mwanamke yote anayevaa suruali, haijalishi ni suruali ya aina yoyote ile, haijalishi ni jinsi, haijalishi ni nini, suruali ya aina yoyote ile ni machukizo mbele za Bwana Mungu wako. Sijazungumza mimi, ni Biblia imezungumza. Mavazi yampasayo mwanaume, mwanamke akivaa ni machukizo kwa Bwana. Haijalishi ni mtoto aliyetoka leba sasa hivi, haijalishi ni mtoto wa miaka 2, haijalishi ni mtoto wa miaka 5. Biblia inaniambia atakayevaa mavazi yampasayo mwanaume ni chukizo kwa Bwana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno la Mungu. Lakini wanawake wa nyakati hizi tumekuwa na shingo ngumu. Tumekuwa na shingo ngumu kama watu wa Sodoma na Gomora. Leo suruali zimeonekana ni fashion. Leo mwanamke asiyevaa suruali anaonekana ni mshamba wa kutupwa, kwa sababu watu wanaenda na sayansi na teknolojia. Sikiliza, jana nilikwambia utandawazi ni mpango wa shetani kupeleka watu wengi kuzimu, na wala suruali si utandawazi, na wala suruali si ujanja, na wala suruali si hekima, na wala suruali si haki mbele za Mungu. Mwanamke, sikia hili, na wala sitapepesa jicho. Nasemaje? Mwanamke yote anayevaa suruali makao yake ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Mwanamke yote anayevaa nguo fupi makao yake ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Mwanamke yote anayevaa mavazi ya kubana, mwanamke yote anayevaa mavazi ya mipasuo makao yake ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Siwezi kukuficha kama nakupenda, lazima nikwambie jambo hili. Bwana amehakikisha, Bwana amethibitisha suruali ni machukizo kwake. Mama, unaweza ukajilinda wewe usivae suruali ukamvalisha mwanao. Sikiliza, nina mtoto wa kike. Bwana alinijalia mtoto wa kwanza wa kike. Nilimnunulia suruali za kila aina. Kila gauni alilokuwa anavaa lilikuwa na suruali yake.
Siku niliposikia habari hizi, nilikusanya suruali mfuko mzima, nilichoma moto. Na wala sijali ya kwamba ni hasara ama ni nini, lakini niliamua kuchoma moto ili kuisalimisha roho yangu. Habari hizi wala sio vichekesho. Sijaja hapa kukuchekesha wala kukuburudisha wala kukufurahisha. Ninachokuambia ni kweli. Wako wengine hata katika mji huu wa Kabindi, mwanangu anamfahamu vizuri. Suruali alikuwa anavaa, suruali nilikuwa navaa. Lakini siku nilipopata habari kutoka kwa Bwana ya kwamba suruali ni machukizo mbele za Mungu, nilizichoma moto. Lakini dunia ya leo ya utandawazi inakwambia kuna suruali za wanawake, kuna suruali za wanaume, kuna suruali sijui official, kuna suruali sijui kitu gani. Sikiliza, mbele za Mungu hakuna suruali official, mbele za Mungu hakuna bwanga, mbele za Mungu hakuna suruali yoyote inayokubalika kwa mwanamke. Suruali ni machukizo mbele za Bwana. Suruali ni machukizo mbele za Bwana. Haijalishi umevaa ikawa pana kiasi gani, lakini maadamu inaitwa suruali ni chukizo kwa Bwana. Kwa nini? Kwa sababu inamhusu mwanaume. Nyakati za leo suruali mpaka makanisani. Ukienda kwa waimba kwaya wamevaa suruali, ukienda kwa wanaosifu na kuabudu wamevaa suruali, ukienda hata kwa wachungaji wa kike ati wamevaa suruali bila aibu. Sikiliza, mwanamke, haijalishi ni nabii, haijalishi ni mchungaji, ukivaa suruali makao yako ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Unabii wako hautakusaidia kitu, uchungaji wako hautakusaidia kitu, maadamu umelikataa neno la Bwana na kuliasi, makao yako ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Kuna watu wanadhani eti wokovu ni ushamba. Sikiliza, mshamba ni wewe unayetembea uchi, nikwambie. Mshamba ni wewe unayetembea uchi, unauza mapaja kama mapaja ya kuku. Hakuna mwanadamu mwenye shida na mapaja yako mpendwa, hakuna mtu ana shida na mapaja yako. Binti, funika mapaja yako. Mama, funika mwili wako, utunze mwili wako vizuri, hiyo ndio heshima yako. Mama, bibi ana wajukuu, mama ana watoto watano, mama kavaa suruali, binti yake suruali, mjukuu wake suruali. Ukiangalia hujui mkubwa ni nani, hujui mdogo ni nani. Wamepangana namna hii, wamevaa suruali ovyo ovyo. Sikiliza wewe, moto utawahusu, jehanamu itawahusu. Hakuna utandawazi wa namna hiyo, ni mafundisho ya upotofu, ni mafundisho ya upotofu, ni mafundisho ya upotofu. Hauna tofauti na anayekuambia kunywa kidogo usilewe. Hauna tofauti na huyo. Sikiliza, mlevi ni mlevi. Haijalishi umekunywa nusu glasi, mwingine akanywa glasi moja. Umekunywa bia moja, mwingine akanywa tano. Aliyekunywa kreti moja na aliyekunywa nusu glasi wote watahukumiwa hukumu moja. Ndio. Hakuna. Hakuna. Kuna watu wanajifariji eti mimi nilivaa suruali lakini ilikuwa ni pana pana kidogo. Sikiliza, aliyevaa pana, aliyevaa ambayo inabana sana, aliyevaa inayobana kidogo, wote wamevaa suruali na wote ni motoni. Usijifariji, usijifariji. Najua habari hizi ni ngumu sana kwako, ni ngumu sana, lakini sikia, kubali kumeza na uchungu wake ili upone. Kubali hivyo hivyo na uchungu wake. Dawa ni chungu, lakini tukiugua hatuna namna. Tunameza na uchungu wake, tunakunja sura lakini tunakunywa. Kubali kupokea. Kubali kupokea habari hizi pamoja na uchungu wake na ukali wake. Meza hivyo hivyo. Iko siku nakumbuka baba yangu ananiambia, siku ukifika mbinguni utatamani hata kuninunulia soda mwanangu, kwa sababu nilikuambia habari za mema, kwa sababu nilikufundisha vizuri. Mkazi wa Chali toka siku ukifika mbinguni utatamani kunitafuta nilipo hata unibebe, maana nimekuletea habari za kweli. Kama ukikubali mbingu utaiona. Ukisikia habari za mbinguni, kwanza zile barabara zake zilivyo, unaambiwa ni dhahabu tupu, huku ni lulu, huku ni almasi, kuna marumaru za kila aina. Kama unaweza ukajenga nyumba yako ukaiwekea marumaru ukaiona inapendeza, mbinguni ni zaidi. Vile vitu vilivyoko kule mbinguni duniani haviko. Bwana Yesu asifiwe. Anasema milango yake imetengenezwa kwa dhahabu safi. Kwani mpendwa, kwani usipovaa suruali unapungukiwa nini? Mimi nilivyo hivi nimepungukiwa nini?
Gani? Eh? Hakika wanawake wa dunia hii ya leo, wa nyakati hizi za mwisho, tunatia aibu. Wanatia aibu, sio mimi. Wanawake wa nyakati hizi za mwisho wanatia aibu. Mwanamke anatembea, viungo vyote viko nje. Aibu, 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 aibu. Wokovu ni kwa wote, kwa Wayunani na Myahudi, kwa wazungu na Waafrika, watu wa makabila yote, wokovu unawahusu. Unawahusu. Maana kuna watu wanajifariji hizi injili ni za kijijini. Sikiliza, hakuna injili ya kijijini na ya mjini. Yaani Biblia walionayo mjini na kijijini wanayo hiyo hiyo. Kwani mjini wametengeneza Biblia ya kwao? Labda kama wameamua kuichakachua, maneno ni yale yale, isipokuwa tu shetani baba wa uongo anayegeuza yale maneno. Na kwa sababu wanadamu wengi tumependa uongo kuliko kweli, tunatamani sana kwenda sehemu uongo unaponenwa kuliko ukweli unapozungumzwa. Jana nilikwambia neno hili, acha nilirudie. Ingekuwa hapa tunahubiri injili za pokea, pokea baraka, pokea majumba, pokea kesho yako, oh, pokea, pokea, pokea watoto wako, pokea mali yako, unapokea kutoka wapi? Ha? Inashuka kutoka juu, hiyo ni mana. Sikiliza, Bwana alishusha mana jangwani mara moja tu, na wala hawezi kurudia tena kushusha. Meli sio mana, ndege sio mana, nyumba sio mana. Unapokea kutoka wapi? Hutaki kufanya kazi, umebweteka tu, unasubiri ukakanyage mafuta upate gari. Sikiliza, huo ni ushamba mpendwa. Kukanyaga mafuta ukapate gari, kupokea mafuta ya upako ukapate gari, ushamba. Mimi huwa nasema, kwani huyo nabii si akanyage apate majumba yanayomtosha alafu aende atulie? Akanyage tena mafuta apate magari yanayomtosha aende akae? Akanyage tena apate watoto wanayomtosha aende akae? Kwa nini anahangaika kila siku? Wamegeuza injili kuwa bidhaa, wamegeuza injili kuwa biashara. Na wanadamu kwa sababu tumependa uongo kuliko ukweli, unakubali kutoa 10,000 unanunua maji kama haya. Mtumishi wa Mungu kwenye semina jana ndani akafundisha, akasema wako manabii wanatengeneza miujiza feki. Mtu mmoja ananishuhudia, na wala huyo mtu hajaokoka. Usije ukasema ni muongo, ni mpagani paga paga kabisa, paga, hajaokoka. Lakini ananisimulia anasema hivi, kwa kweli kuna watu wanatengeneza miujiza feki. Anasema kuna mtu mmoja alikuwa ni kipofu tangu kuzaliwa kwake. Nabii akataka atengeneze muujiza wa kwamba yule mtu ameona. Sasa itakuwaje baada ya kuona? Wakatamani basi walete kitabu ili asome, kuwathibitishia watu kwamba yule mtu ameona. Bwana Yesu asifiwe. Amefundishwa maneno kwamba tukikuletea bango hili utasoma hivi, tukikuletea hili utasema hivi. Bwana Yesu asifiwe. Wakamkaririsha vizuri, lakini walipokuja kumletea bango limeandikwa Jesus alive, akasema Jesus alive. Sikiliza nikwambie, uongo duniani huko, watu wanatengeneza miujiza feki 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 feki. Yule mtu anasimulia, anasema hata kama nimeamua kuokoka leo, kwa fulani siwezi kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, sikiliza watumishi wa Mungu, mniwie radhi niwaambie, watu walioko huko duniani sio kwamba hawafahamu, wanaijua kweli kabisa. Mungu wa kweli wanamjua na Mungu wa uongo wanamjua. Muujiza wa kweli wanaujua na muujiza wa uongo wanaujua. Mtumishi wa Mungu, kuwa makini. Bwana Yesu asifiwe. Nakuombea neema ya Mungu leo. Nakuombea neema ya Mungu leo. Acha kupoteza fedha zako kununua maji. Yesu ni maji ya uzima. Acha kupoteza fedha zako kununua mafuta. Yeye ni mkate wa uzima. Unahangaika na chakula, yeye ni mkate wa uzima. Una kiu, yeye ni maji ya uzima. Wewe ni mjane, yeye ni mume wa wajane. Wewe ni yatima, yeye ni baba wa yatima. Kwa nini kuteseka? Mpokee tu Yesu. Mkubali Yesu, mfanye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kila kinachokusumbua kitaondoka. Unaambiwa toa sadaka ya kuvunja laana. Mwingine anauza hata nyumba, anapeleka sadaka kwa nabii, ni sadaka ya kufuta laana. Nani alikuambia kuna fedha inafuta laana? Nani alikuambia kuna nyumba inafuta laana? Nani aliyekuambia? Afadhali ungemkubali Yesu leo akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ile damu yake iliyomwagika mara moja ilibeba laana zote msalabani. Ile damu iliyomwagika msalabani ilimaliza kila uchafu, ilibeba kila laana, ilibeba kila shida. Laana yako itaendelea Leo utaambiwa kuna laana nyingine ya babu yako utaleta. Utauza gari utaambiwa kuna ya bibi yako utaleta. Utauza utaambiwa kuna bibi wa bibi alikulaani utaleta sadaka. Utaambiwa kuna babu wa babu wa babu wa babu. Ha. Acha ushamba, acha ushamba. Acha ushamba mtu wa Mungu, huo ni ushamba eti. Huo ni ushamba. Sadaka gani inayofuta laana? Na laana haiishi. Ninachokifahamu kwa mwanaume wa wanaume ni hiki. Ikiwa amekuponya, ikiwa amekuokoa, ikiwa amekutendea muujiza, ikikupendeza basi chukua sadaka yako kamshukuru. Lakini sio kubeba sadaka eti ya kwenda kutoa laana, kubeba sadaka ya kwenda kufuta sijui kitu gani. Sikiliza, huo ni wizi. Haya, ndio sadaka inafuta laana. Kwa nini isifutike mara moja? Alafu hii sadaka inayofuta laana ina grade, ina viwango viwango. Kuna wa 100,000 wanakaa hapa, kuna wa 200,000 wanakaa hapa, kuna wa 300,000 hapa, kuna VIP milioni 1. Ni sadaka za kufuta laana. Sikiliza, ingekuwa sadaka inafuta laana kama ni 20,000 mngetoa wote, au ungetoa sadaka yote ulionayo ikakufutia laana. Mungu tusaidie, Mungu tusaidie, maana ni nyakati za mwisho. Yesu yu karibu kurudi, wapendwa. Kila unaposikia habari za ulimwengu huu zinachanganya. Mtu mwingine ananiletea habari ya kwamba kuna watu ambao, kuna kanisa ambalo ili upate baraka ni lazima utandikwe viboko, uende kwa nabii ulale, mtu mzima na suti yako unapigwa viboko, unatandikwa fimbo tatu, hizo zinakuondolea laana, hizo zinakuletea baraka, unapigwa viboko.
Nchini Uganda, mchungaji mmoja amejikuta matatani baada ya video kusambaa mitandaoni ikimuonesha akiwapa baraka waumini kanisani kwa njia ya kuwatandika viboko. Mchungaji huyo alinaswa kwenye kamera akiwapiga viboko waumini kanisani.
Aibu, aibu. Wenzako tunagaragara maadamu tumejaa Roho Mtakatifu. Upako wa Mungu ukishuka, tunagaragara bila kujali tumevaa suti, bila kujali tumevaa kitu gani. Huo ni upako wa Roho Mtakatifu. Wewe unagaragara, unatandikwa fimbo. Wapendwa, dunia iko mwisho. Sio siri, ni nyakati za mwisho. Sio siri, ni nyakati za mwisho. Ukitazama mambo yanayotokea duniani siku za leo yanaashiria ni nyakati za mwisho. Piga picha, angalia ni magonjwa mangapi yametokea duniani yasiyokuwa na tiba. Biblia inasemaje? Siku za mwisho yatakuja magonjwa ya hatari yasiyokuwa na tiba, yasiyokuwa na dawa, magonjwa yasiyoponyeka. Yatatokea majanga mengi ya kutisha. Angalia leo Hanang pale, chanzo chake hakijulikani ni kitu gani, lakini watu wengi wamekufa. Lakini wanadamu tunapoyaona haya bado tunaendelea kufanya shingo zetu kuwa ngumu. Unasubiri nini mwanadamu? Chomoka, njoo kwa Yesu, chomoka. Chomoka mwanamke, njoo kwa Yesu. Chomoka kijana, njoo kwa Yesu. Chomoka mama, njoo kwa Yesu, chomoka. Hicho unachokihangaikia kitakuwa na msaada kwako, hakitakusaidia kitu. Mali haitakusaidia kitu. Hicho ulichokiona ni cha thamani ile siku machoni pa Mungu hakitakufaa. Hakitakufaa. Utakuwa na kilio na kusaga meno. Maana ile siku ni siku ya kutisha, nayo ni siku ya giza nene. Mwanadamu, kwa nini kuitamani siku ya Bwana? Kwa nini kuitamani siku ya Bwana? Maana ile siku ni siku ya kutisha, ni siku ya giza nene, ni siku ya giza nene. Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao. Ewe mwenye mimba ya dhambi, ewe unyonyeshaye dhambi, ole wako katika siku hiyo. Ni siku ya kutisha, siku ya giza nene, siku ya giza nene. Usiku wa manane saa 8 unaweza kufikiri kuna giza, lakini sikiliza, kama lile giza linakusaidia kuona hata kivuli cha mtu, lile sio giza. Hilo giza la siku za mwisho litakuwa ni giza. Unapoambiwa ni giza nene, aliyeko hapa na aliyeko hapa hawataonana. Aliyeko hapa na aliyeko hapa hawataonana. Kijana hatamuona baba yake, mama hatamuona ndugu yake, mama hatamuona mtoto hata yule anayenyonya. Mwanamke, utakutwa katika hali ya namna gani? Utakutwa na kimini chako, utakutwa na vazi lako la mpasuo, utakutwa na suruali yako, utakutwa na cheni.
Utakutwa na rasta zako, sijui utakutwa na kitu gani, sijui. Sikiliza, mwanaume yeyote mwenye dredi kichwani mwako, mwanaume yeyote uliyetoka masikio yako, sikiliza, Yesu ananiambia makao yako ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Acha kusuka nywele mwanaume, acha kuvalia hereni, acha kutoga masikio yako. Wako wanaume mpaka wanajichubua nyakati za leo. Mwanaume wewe unataka nini? Wako watu wanaona wanaume kwa wanaume, wanaona wanawake kwa wanawake. Sikiliza, ni machukizo kwa Bwana, ni machukizo kwa Bwana ndoa za jinsia moja, ni machukizo kwa Bwana ushoga, ni machukizo kwa Bwana. Leo mwanaume na kitambi chake eti ni mama, ni bibi harusi. Jamani, dunia imekwisha. Dunia imekwisha. Wanawake tuomboleze. Sikilizeni wanawake, wako wapi wanawake waombolezao? Wako wapi wanawake wanaoomboleza? Wawafundishe mabinti zao kuomboleza. Wamama tulie, sio nyakati za kula kula vyakula ovyo. Wamama fungeni, ombeeni vijana wenu. Wamama fungeni, ombeeni mabinti zenu. Tuwaombee vijana, dunia imekwisha. Mwanamke ukiomboleza, Bwana ana uwezo wa kugeuza, ana uwezo wa kuigeuza dunia kwa maombi yako. Mama, umezaa mtoto kwa uchungu. Mwanamke aliyewahi kuzaa anajua. Umebeba mimba miezi 9 imekusumbua. Umetapika kila unapoamka. Umeenda hivi hutaki kula wali, unataka ugali. Saa nyingine hutaki hata ugali, unataka michembe tu. Leo umezaa kwa uchungu. Mwanaume ameenda mjini, unategemea kwamba ni mtoto wa kiume, anarudi eti ni bibi harusi, anarudi eti ni mtoto wa kike, anarudi eti alishaolewa ni mke wa mtu. Wamama tuomboleze. Wamama tuomboleze. Wamama tulie kwa ajili ya vijana wetu. Wamama tusinyamaze. Watu wa Sodoma na Gomora waliteketezwa kwa maasi kama haya haya ambayo leo unayaona ni ya kawaida. Watu wanaoana wanaachana, wanaoana wanaachana, wanaoana wanaachana. Mtu bila aibu, una wanawake watano, una wanawake sita. Mwanamke umeolewa hapo umeachika, umeolewa hapo umeachika, umeolewa hapo umeachika. Tatizo nini? Mwanamke uliyepata neema ya kuolewa, ipende ndoa yako, itunze ndoa yako, iheshimu ndoa yako. Mwenye masikio alisikia neno la Mungu kupitia kinywa cha mtumishi wa Mungu. Yesu alisema, akasema atatwaa wanandoa ambao walikaa kwa utakatifu katika ndoa zao, wale ambao waliishi kwa utakatifu katika ndoa zao, ndoa ya mume mmoja na mke mmoja. Nyakati za leo watu wameona ni fashion kuwa single. Afadhali ungekuwa single ukawa single kweli kweli, lakini sio single. Anakuambia I'm single but alone. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Wewe mwanamke, nataka nikwambie jambo moja. Kitakachokupa furaha ni Yesu Kristo peke yake. Yesu Kristo ndiye furaha ya kweli. Yesu Kristo ndiye amani ya kweli. Yesu Kristo ndiye utajiri wa kweli. Yesu Kristo ndiye njia ya kweli na uzima. Huyo mwanaume, huwa udangaji hautakupa furaha. Hicho ni kiini macho tu mpendwa. Unaweza ukaona unadanga kweli unapata amani. Leo kakupeti kakupa na hela. Leo kakushonea na nguo kakutunzia na watoto. Sikiliza, unatengeneza jehanamu. Unajitengenezea jehanamu ya moto peke yako kwa mikono yako miwili. Furaha iko kwa Yesu. Njoo kwa Yesu upate furaha ya kweli. Waimbaji wameimba hapa. Furaha ya kweli inapatikana kwa Yesu. Dunia itakupongeza kwa sababu umevaa mavazi ya kukushepu, yakaonesha shepu yako, yakakuchonga. Itakusifia dunia. Dunia itakuchekea. Dunia itakuonesha wewe ni mzuri. Dunia itakwambia inakupasa uvae hivyo. Mwanamke mzuri kama wewe hutakiwi kuvaa mavazi yaliyopwelepweta, hutakiwi kuvaa mavazi marefu marefu. Vaa nguo fupi ionyeshe mguu wako wa bia. Vaa nguo inayokubana ionyeshe shape yako vizuri. Unamfaidisha nani mpendwa? Kama ni mwanamke umeolewa, hiyo shape ni nzuri kwa mume wako huko uliko naye, huko ndani. Lakini huku nje unataka nani aone? Akishaona huo mguu wako wa bia afanye nini? Akishaona paja lako ni jeupe ili afanyeje? Nyakati fulani nimeingia kanisa moja pale Mwanza na FPCT Kitangiri pale. Akaingia kanisani mwanamke mmoja, kwanza amechelewa. Alafu ameingia amevalia sketi fupi ya hapa, paja la hapa liko nje, amevaa kiatu kirefu, anatembea kama pepo. Akaenda mpaka mbele pale akakaa. Alipokaa paja lote liko nje. Mama mmoja ambaye ni shemasi alichukua kitenge akampelekea yule mama akamfunika. Yule dada alikichukua kitenge akakitupa.
Biashara huyu ni kitu gani? Kama si wakala ni nini? Kama si pepo ni nini? Umevaa sketi fupi, imeacha paja nje, umepewa kitenge umetupa, unaenda kukaa mbele ili umtege mchungaji. Sikiliza mabinti, niwaambie kitu. Ikiwa huyo mchungaji ana nguvu ya Mungu ndani yake, hatategeka. Hawezi kutegeka. Hawezi. Lakini ikiwa ni wakala kama wewe, akitoka pale atachukua namba yako. Baada ya hapo kinachofuata ni kuzimu pekee. Watumishi wa Mungu, kuweni makini. Nyakati za mwisho hizi, yaani wako mawakala, wako mashetani wanatembea waziwazi, mapepo yanatembea na miguu yake. Binti, sikiliza nikwambie, binti ambaye hujaolewa, binti ambaye una mchumba, binti ambaye hujapata mume, jitunze, jilinde, vaa mavazi ya heshima, jisitiri, yuko mume wako anakuja. Sikiliza nikwambie kitu hiki ni kigumu, lakini kitakusaidia. Angalia, angalia mabinti wote ambao wanajiita ni wazuri, wanajiita wana shepu, wanajiita wana miguu ya bia, wanaovaa vimini vya umo, wanavyoacha mapaja yao nje, watazame kama waliwahi kuolewa na kama waliolewa wana ndoa. Watazame alafu nipe jibu. Wengi ni wa kuchezea, kugeuzwa kama chapati kisha wanaachwa. Ndivyo ilivyo. Ni kweli watapata wanaume wa kila aina, watajichagulia wanaume wanaowataka, lakini hayupo mwanaume wa kumuoa. Mwanaume atachezea, atageuza, atageuza, kisha atamwacha. Ataenda atatafuta mwanamke aliyejisitiri, mwanamke aliyeficha paja lake, mwanamke aliyeuficha mwili wake, aliyefunika titi lake, ndiye atakayeolewa. Mwanamke jisitiri, mwanamke jisitiri. Wakristo, nani aliyetuloga? Nani aliyetuloga? Nani aliyewahi kuona mabinti wa Kiislamu wanatembea uchi? Niambie tu. Ni nadra sana. Wengi hata kama wakitoka, hata vichwa vyao huwa wanafunika. Huwa wanajisitiri kwa mavazi ya heshima ya juu mpaka chini. Hawezi kuiona shape yake ni aina gani. Kwa nini Wakristo? Kwa nini tunaufanya wokovu kuwa ize? Kwa nini tunaufanya msalaba usiwe na matokeo? Sikiliza, sikiliza. Hao unaoona wanajifunika, hakuna huyo mkuu wao hakumwaga damu eti. Hakumwaga damu huyo mkuu wao. Lakini Yesu Kristo alimwaga damu. Alimwaga damu ili akukomboe. Baada ya damu yake unaifanya kuwa ize. Bwana binti wa Kikristo. Bwana mwanamke wa Kikristo. Acha kuifanya damu ya Yesu kuwa rahisi rahisi. Unaimba damu ya thamani, unatoka hapo unaenda guest. Unaimba damu ya thamani, ukitoka hapo umevaa kisuruali kinabana kama pepo. Unaimba damu ya thamani, ukitoka hapo paja liko nje, ukitoka hapo titi liko nje. Siku moja kwenye mtandao nikawa napita nikaona habari za shoga mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Huyu shoga anasema, mimi nimekuwa shoga kwa sababu mama yangu alinivalisha mavazi ya kike tangu nikiwa mdogo. Mama, unazaa mtoto wa kiume unamvalisha gauni. Mama, unazaa mtoto wa kiume unamvalisha sketi. Mama, unazaa mtoto wa kiume unamvalisha hereni. Mama, unazaa mtoto wa kiume unampaka rangi, unampaka ina. Unataka kitu gani mwanamke? Unataka nini? Alafu huyu mtoto amekuwa mkubwa, amekuwa shoga, utamlilia nani? Utamlilia nani wewe mwanamke? Utamlilia nani? Wazazi tuliopata neema ya kupata watoto tuwatunze, maana damu zao zitadaiwa mikononi mwetu, zitadaiwa mikononi mwetu. Tusipowatunza, tusipowafundisha kweli, tusipowaonesha njia ya kuiendea ya kwamba hili ni baya, acha, hili halifai, acha. Kuna siku moja, mimi ni mwalimu, siku moja niko shuleni na binti yangu, akamwona madamu mmoja amevaa nguo fupi, akamwambia madamu fulani, umevaa nguo fupi utaenda motoni. Hakuogopa, alimwambia. Ameshafahamu wote wanaovaa nguo fupi ni motoni.
Ukitaka kumfata Yesu lazima ukubali gharama, uchukue mzigo wako umfate Yesu.